Roho Mtakatifu hapa anafunuliwa kwa kazi zake za kiungu. Sikiliza, kazi zake za kiungu ambazo zimetajwa hapa. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anamshuhudia Yesu, na huu ndio msingi wa kazi zake zote. Kazi za Roho Mtakatifu ni kumshuhudia Yesu, na yeye siku zote, sikiliza, hatafuti kusimama hadharani. Roho Mtakatifu kazi yake ni kumwinua mwingine ambaye ni Yesu Kristo. Nimewapa mfano huu katika vipindi vilivyopita na si mbaya nikiurudia, ni mfano mzuri sana. Mimi leo hapa ninaongea, unaniona, unafurahia mafundisho, lakini umuone yule aliye nyuma ya kamera ambaye anafanya kazi kubwa ya mimi niweze kuonekana. Na hapo nyuma ya kamera yupo kijana anaitwa Marakalinga. Mnamfahamu tu Pastor Ngessi amesimama hapa, mnamuona. Lakini Marakalinga umemfahamu baada ya mimi kumtaja. Hila bila kumtaja huwezi kumfahamu. Ndivyo ilivyo pia Roho Mtakatifu ana kazi ya kumwinua Yesu ili tuweze kumuona, na Yesu anapoinuliwa tunavutwa kwake, na huyu Yesu yeye anatutambulisha, ndiye anayetuambia huyu aliye nyuma ya kamera anayenishuhudia ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu anasema Baba atamtuma Roho Mtakatifu, atakuja, atawashuhudia. Sikiliza, ili aweze kumshuhudia Yesu ambaye ni Mungu, lazima na yeye awe Mungu. Hawezi kushuhudia kama yeye ni kiumbe. Yaani kiumbe hakiwezi kumshuhudia aliye muumbaji, haiwezekani. Lazima awe Mungu. Ndio maana Biblia inatuambia Roho Mtakatifu ni Mungu, maana ana jukumu la kumshuhudia Yesu.